Ukulima wa maskini una mavuno, ila kuna vinavyopotea kupitia dhuluma. Unafuga huoni matokeo, elewa kuna kitu, kuna roho ya Midian. Unafanya biashara lakini huoni faida, elewa ya kwamba kuna roho ya Midian. Unaweza ukawa unafanya kazi, mshahara unapata, lakini huoni unachofanya. Mbona wenzangu wengine hata na wazidi mshahara wamefanya mambo makubwa? Inawezekana kuna roho ya Midian. Biblia inasema hao wa Midian walifanyaje? Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Ukiona tu hivyo kwenye maisha yako, unafanya kazi kama wenzako, lakini hakuna. Ila kama unakaa tu, kwa sababu kuna watu wengine wameokoka wanapenda kukaa tu. Kama umeona nimetupia kiklipu kwenye mtandao, kwenye grupu la Chemichemi. Pamoja najua kwamba wengine Kiingereza labda mza mkawa hamuelewi, lakini nimekitupia tu makusudi, najua kuna wengine watakitafsiri. Kinasema hivi: baada ya kupakwa mafuta, tumia mikono yako kufanya kazi. Sasa kuna watu wengine unaweza ukawa unaendelea kulaumu shetani, lakini umekaa tu. Ile kukaa tu inaharibu uwezo wako wa kuwa na mali. Mungu hajasema kwa sababu umeokoka, kwa sababu umepakwa mafuta ukae tu. Hata kama umeitwa kuwa mchungaji, bado hujawa na waumini ambao watakukipu bize kuwahudumia toka asubuhi mpaka jioni, na wao wakaelewa kwamba wanakuweka bize. Kwa hiyo huna shughuli zako unazofanya, wakupe sadaka ili ule, wakupe sadaka ili uvae. Unapaswa uwe katika shughuli mojawapo ya kukupa kipato. Sasa watu wengine akishaona amepakwa mafuta anakaa akidhani fedha zitakuja zenyewe. Ndio unakaa kanisani unakuwa na uchungu kwa kuwa watu hawakusaidii. Nilishakwambia kusaidiwa sio haki yako. Sio haki yako. Kusaidiwa sio haki yako. Kama sio haki yako, usilalamikie. Ukisaidiwa mshukuru Mungu. Usiwe mwepesi kama wengine kusema hawana upendo, hawajanisaidia. Hapana, kwa sababu na wewe unatakiwa uwe na mtu mwingine unayeweza kumsaidia nawe kwa uwezo wako. Sasa ukikaa ukijua kwamba sio wajibu wa mtu mwingine, maisha yangu sio wajibu wa mtu mwingine, basi utajitia bidii kuhakikisha kwamba unakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua maisha yangu sio wajibu wa mtu mwingine, kwa maana hiyo pia hautakaa kizembe kizembe. Kisa tu umeokoka, anajua kuna watu waliookoka watanisaidia. Hiyo sio sawa. Fanya kazi. Na kufanya kazi sio lazima uajiriwe serikalini. Kufanya kazi sio lazima uajiriwe na mtu. Kazi zipo. Na kazi zipo kwa namna gani? Kwa sababu kuna mahitaji.
Mahitaji yapi? Yako mahitaji ya wanadamu. Watu asubuhi wanataka kunywa chai, tengeneza vitumbua. Watu wanataka kunywa chai, chemsha viazi, mihogo, uza. Humo utapata huko 200 na wewe ya kukufanya ule. Kiwepo kitu unachofanya. Lakini sasa kuna watu kweli kabisa wanafanya kazi, lakini kunakuwa na roho ya Midiani. Sasa hebu tusome tuone. Inasema hivi katika mstari wa 6, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kutwezwa ni kufanyaje? Ni kudhalilishwa. Kutwezwa ni pale, kwa mfano, uko mezani, mtu anakuja anachukua kile chakula anachokula anakitupa chini, alafu anakutemea mate, alafu anakupiga mabuti. Huko ndio kutwezwa. Labda mtu umejikalia, mtu anakuja na maji anakumwagia, anakutemea mate, anasema vyovyote. Huko ndio kutwezwa. Israeli walitwezwa. Na wana wa Mungu, hakuna kinachotweza kama pepo. Ukimruhusu pepo afanye kitu kwenye maisha yako, anatweza. Watu wengi hatujajua kwamba hata umaskini, kama kweli una bidii, hata umaskini unasababishwa na pepo. Na hakuna kitu kinachotweza kama umaskini. Sasa kama umeruhusu pepo la umaskini lishike maisha yako, utaishi maisha ya kutwezwa. Mtu umeshindwa kulipa kodi ya nyumba, halafu unaanza kusema wewe siku hiyo umepika kanyama kako, kumbe umepewa na rafiki yako. Mwenye nyumba anasema unapika nyama wakati hujalipa kodi. Akiwa mkorofi zaidi anaweza akaja hata kalipa sufuria. Wako watu wa hivyo. Hapo ukifanyiwa hivyo maana yake unatwezwa. Na sijui ni kwa nini wanadamu wana ujasiri wa kumtendea mwanadamu mwenzake mambo ya ajabu, akijua tu huna pesa. Lakini akijua una pesa unaheshimiwa. Au jamani, mimi nakosea? Yaani mtu tu akijua wewe hata kama huna pesa lakini una mtu wa karibu ana nguvu. Lakini akajua hata mtu wa karibu huna mwenye nguvu, wewe mwenyewe pesa huna, utafanyiwa mambo mengi ya ajabu, kisa huna ngawira. Hao ni wanadamu. Na hata Mtume Yakobo alieleza vizuri sana kwamba hata makanisani watu wenye pesa walikuwa wanaheshimiwa, wanawaacha wasio na pesa. Anakuja mwenye pesa anapewa kiti kizuri, na asiye na pesa anaambiwa wewe kaa hapo, mahali ambapo labda pasingefaa. Ni inaonyesha tu moyo wa mwanadamu ulivyo na shida. Lakini badala ya kukaa kulalamika juu ya mambo kama haya, wewe uwe na maamuzi ndani kwa ndani. Kila siku nasema, hasa nyie ambao bado vijana, kuwa na maamuzi ndani kwa ndani ya kuuchukia umaskini. Weka mipango kwa hasira kabisa na uitekeleze, ya kujitoa na kujinasua kutoka kwenye umaskini. Kwa unafikiri kanisa linadharauliwa kwa nini? Umaskini tu. Hata wachungaji wengine wanadharauliwa kwa nini? Umaskini tu. Maana Biblia inasema Hata hekima ya mtu ambaye ni maskini haisikilizwi. Mfano mzuri ni kwenye vikao vya familia. Mwenye pesa kwenye familia anasikilizwa, hata kama mawazo yake ya pumba. Halafu mawazo ya mtu mwingine kwa sababu tu hana pesa, utasema nini na wewe? Hausikilizwi kwa sababu huna na pesa. Kwa hiyo hii tusaidie kuuchukia umaskini, tusiridhike na hali tulizonazo. Nchi yetu bado nzuri sana. Uwezo wa wewe kuwa kama Reginald Mengi, uwezo wa kuwa kama Said Bakhresa upo ukiamua tu. Hasa ninyi ambao umri bado hamjafikisha 40, 50, unaweza. Lakini wataalamu wanasema hata mtu mwenye umri mkubwa pia akiamua anaweza kuingia kwenye kuwa mmoja wa mamilionea wa dunia. Sio kwa kiwango cha fedha za Kitanzania, kwa kiwango cha dola. Inawezekana. Unaweza ukasema mchungaji katoka kwenye somo. Nipo kwenye hoja ya nini? Ya kukata tamaa. Kwa sababu aliyekata tamaa ndiye ambaye anakaa tu alimradi anakula. Yaani mtu anaweza kusema haleluya kwa sababu tukapata chakula. Haleluya kwa sababu tukapata kanga. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini moyoni tuwe na namna ya kutaka kupiga hatua za kiuchumi, kupiga hatua za kifedha. Kwa sababu hata unapoenda kushuhudia huko, wakikuona wewe ni maskini, wanadhani unaenda kuwaomba, wanadhani unaenda kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaelewa kwa nini nazungumza hayo mambo. Hebu tusome sasa mstari unaofuata. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli, mstari wa 7, walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Ni sura ya 6 kitabu cha Waamuzi, ninasoma mstari wa 7. Hayo yaliyokuwa yanawatokea wana wa Israeli, kwa kila mwanadamu mwenye akili, yalikuwa ni mambo yatakayokupeleka kukata tamaa. Ni mambo yanayosababisha ukate tamaa. Yaani wewe umelima shamba lako, una malengo, hapa nitapata magunia 10. Yanapokaribia mazao yamekomaa vizuri, wanakuja Wamidiani wengi kama nzige, ndio Biblia inavyosema, wanachukua mahindi yako yote. Una mifugo yako hapo iko 10 sijui, wanakuja wanachukua ng'ombe zako wote. Wakati mwingine wanakuja wanachukua mpaka na wanawake wenu. Madam tu nzuri kanachukuliwa. Una binti mzuri anachukuliwa. Hakuna kitu kinachouma kama hicho, lakini mwisho wake ni kukata tamaa. Maisha ya watu hawa yanakuwa ni ya shida mno. Hebu fikiri, ulipanga kwa mwaka mzima tutakula hiki chakula tulicholima. Mungu amesaidia, mvua imenyesha, mazao yameenda vizuri, lakini wenzenu wanawangoja tu wakati wa kuvuna. Ni ngano wanakuja wanachukua, ni mahindi wanakuja wanachukua, ni uwele wanakuja wanachukua, ni maharage wanakuja wanachukua, kila kitu, hata pesa mlizoweka ndani wanakuja wanachukua. Hawa Wamidiani. Una mbuzi, una kondoo, una ng'ombe, wanakuja wanachukua. Awe ni baba atavunjika moyo, awe ni mama atavunjika moyo, awe ni rais wa nchi ile atavunjika moyo kama anawapenda watu wake. Sasa walichofanya wao, walimlilia Mungu. Unajua, kwenye mazingira yoyote unazo options, una uchaguzi. Unaweza kuchagua kukata tamaa, Kwa sababu baba mkubwa akakwambia maneno mabaya. Kwa sababu wengine hata kama tumezaliwa nyumba moja, mwingine anakuwa mkorofi kwa ndugu zake, anawasema vibaya kwa sababu tu hawana kitu, anawasema. Sasa wewe badala ya kukaa na mke wako na watoto wako mnanungunika kwa nini baba mkubwa anatuambia hivi, wewe unaamua kumlilia Mungu. Badala ya wewe kukaa unasikitika kwa nini umeambiwa unachezea huu mlango, hata bei ya tofali unaijua. Badala ya kukaa unalia, wewe unakaa na mkeo na mume wako na watoto, mnamlilia Mungu. Hapo hujachagua kukata tamaa. Lakini kama umechagua kukata tamaa, hata ukiomba hutajibiwa, kwa sababu Mungu anategemea moyo wako eti. Kumbuka wakati Musa amenyosha mikono, Israeli walishinda. Lakini mikono ilivyokuwa inashuka chini, Israeli wanashindwa. Kila moyo wako unapokuwa high spirited, moyo wako uko vizuri, una taraja, una hamasa, una ari, Mungu huwa anajibu maombi ya mtu wa namna hiyo. Lakini aliyevunjika moyo amekata tamaa, Mungu hawezi kujibu. Atajibuje? Kwa sababu Mungu amejifunga kutenda mambo kupitia roho yako. Kwa hiyo roho yako inapokuwa imekata tamaa, Mungu hawezi kutenda. Yaani uwe unaishughulikia nafsi yako. Kila unapoona umevunjika moyo, ishughulikie nafsi yako kwanza, halafu ndipo uombe. Wakati niko SUA, namkumbuka mama mmoja. Kuna wakati alikuwa anapita pita hapa, mama anamjua. Kwa anafanya kazi wizarani, Wizara ya Kilimo, baadaye alistaafu. Nikawa namwambia mama kwa hawa ni baadhi ya watu niliokuwa nawaongoza nikiwa SUA. Yeye alikuja Sokoine kusoma masters. Wakati huo mimi niko nasoma tu degree ya kwanza. Lakini alikuwa ameokoka. Kwa hiyo anakuja kwenye faraga zetu kwenye fellowship ambako mimi ndio nilikuwa kiongozi. Tunaendesha ibada. Tukianza tu kuomba, yule mama haombi. Nilikuja kujua kwa Roho Mtakatifu alichokuwa anafanya, analia. Namna anavyonena kwa lugha, namna anavyoomba, unaweza ukadhani anaomba, kumbe analia. Na kilichokuwa kinamfanya alie, alikuwa na haki. Mume wake wa ujanani hakumfanya mambo mazuri, alitenda vitu vya ajabu sana. Alimtendea vitu vya nini? Vya ajabu sana. Kwa hiyo naye yule mama moyo wake ulikuwa umeumia. Kwa hiyo hata akianza kuomba, anachofanya ni kuanza kulia tu. Wewe unadhani ananena kwa lugha. Mimi Bwana alinifunulia, nikazungumza naye, nilipozungumza naye ndio nikaelewa kwamba hayakuwa maombi, ilikuwa ni uchungu, analia. Nikamwambia bila kuamua kuyaacha haya, uamue kuwa unaomba, sio kulia. Sisi tunajulikana ni dini ya kulia ndio kwenye maombi, lakini isiwe inatokana na unajihurumia ndio unaanza kulia kwa sababu mume wako alikufinya jana, unakumbukia ulivyofinywa, ndio unalia kwenye maombi. Yale maombi hayatajibiwa. Ulie kwa sababu tu umeguswa roho yako na Roho Mtakatifu kuelekea kwenye hayo maombi. Una kilio cha kumsihi Mungu, lakini sio kilio cha kukata tamaa. Sijui tunaelewa na wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Biblia kila siku inazungumza maneno? Kwa sababu mambo yote katika maisha yetu na Mungu yanategemea unachowaza.
Ndio maana Biblia siku zote ni ujumbe wa kukusemesha kitu, kukusemesha kitu ili ubadilishe unavyowaza. Sasa mtu amekutendea jambo, elewa ametenda, lakini ukiwa kwenye maombi iondoe hiyo hali, kuwa katika hali ya kuomba. Mtu kakusema mambo, badala ya kuwa katika hali ya uchungu, hakikisha tunapoanza kuomba hali hiyo haiongozi maombi yako. Hapo utajikuta maombi yako yanajibiwa. Hawa wana wa Israeli walimlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani. Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Wamisri na mkono wa wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao. Lakini hamkuitii sauti yangu. Nabii anawaeleza, mimi niliwaambia msisikilize na kuifuata miungu ya hao Waamori. Nimewanyang'anya nchi yao nikawapa ninyi. Na sababu ya kuwanyang'anya nchi yao nikawapa ninyi ni yale maovu waliokuwa wanayafanya. Sasa nyie mnapoanza kuyafanya, ni sawa sana lile neno linalosema, mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Maradhi niliyowapiga wa Misri sitawapiga ninyi. Lakini kama utaishi maisha wanayoishi wa Misri, Mungu hana upendeleo. Sijui tunaelewana? Yaani wewe, Mungu amesema mimi ni Mungu nikuponyaye. Maradhi niliyowapiga wa Misri sitawapiga ninyi. Lakini wewe unaishi kama wa Misri. Sasa Mungu afanye kwako kwa sababu ni Mwisraeli. Mungu afanye kwako kwa sababu umeokoka. Utakuwa unajidanganya. Yeye ni Mungu asiye na upendeleo. Kwa hiyo ninyi niliwaambia mfuatishe Waamori, ninyi hamkufuatisha. Ndio maana hawa Wamidiani wamepata nguvu juu yenu. Anawajibu akiwa wanaomba. Endelea mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa Ofra. Maana ya maneno haya ni kwamba mambo mengine Biblia ilikuwa inayaruka. Tunaelewa moja kwa moja baada ya nabii kuwaambia haya, lazima wana wa Israeli walitubu. Tukubaliane hapo, si ndio? Na Mungu huwa ni Mungu anaye turehemu. Na siku zile kulikuwa na namna wanapotaka kutubu walikuwa wanaelekezwa kutoa dhabihu za kondoo na mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo walitubu na Mungu akawaelewa. Na kwa sababu wametubu, amewarudia, amewasamehe, akamtuma malaika. Malaika alipotumwa alifanyaje? Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Hapa tunaona mtu mwenye mbegu ya tofauti. Katikati ya watu kukata tamaa, yeye anafanya kitu cha kitofauti. Watu wamekata tamaa, wanaruhusu maadui zao wanachukua ngano yao. Yeye angalau amepata ujasiri wa kwenda kuikata kabla maadui hawajaja, akaenda kuitengenezea kwenye shimo maadui wasione, halafu anaipepeta. Hicho Mungu aliona ni cha tofauti. Hebu angalia Zaburi ya 134. Biblia yangu ina hela huko ndani. Zaburi ya 134. Zaburi ya 134. Anasema hivi: tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku Katika nyumba ya Bwana. Usiku ni wakati wa kuritaya. Usiku ni ishara ya wakati mgumu. Ndio watu wengi kwanza hufa usiku. Lakini huyu mtumishi wa Mungu badala ya kulala kama wengine, yeye amesimama, ameinua mikono yake. Ni usiku. Kwa hiyo wakati wa Midiani wote wa Israeli wamekata tamaa kwa sababu ya Wamidiani, lakini Gideon anafanya kitu tofauti. Inaonyesha angalau bado ana chembe chembe za kuamini uweza wa Mungu. Bado ana chembe chembe za kuamini Mungu anaweza. Na ndio maana angalia anavyosemeshana na malaika. Malaika akamwambiaje? Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Wewe ni shujaa kwa sababu umeweza kuvuna mazao wakati baba zako, shangazi zako, wajomba zako, baba mkubwa, baba mdogo na wengine wote, kaka zako, wadogo zako wanaogopa. Wewe umeweza kwenda kuvuna. Wewe ni shujaa. Gideon anaambiwa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Kama unasema uko pamoja nasi, hiki kinachoendelea ni nini sasa? Anahojiana na malaika. Malaika anamjibu nini? Biblia inasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Inaonekana Gideon hajakata tamaa, ila anajiuliza, yule Mungu ambaye tumesimuliwa alifanya mambo na Musa yuko wapi? Yule Mungu alifanya mambo na Yoshua yuko wapi? Mpaka sisi tunatendewa haya mambo, amebadilika? Kwa sababu najua angekuwa pamoja na sisi, hawa Wamidiani si kitu. Kwa hiyo mbegu ya kitu ipo ndani ya Gideon, anaweza kutumiwa na Mungu. Nisikilize, usipokata tamaa katika mazingira ya ugonjwa, mazingira ya kupungukiwa, mazingira ya kushindwa na chochote cha kishetani, ukawa bado unawaza Mungu alivyo juu yako. Kama Mungu alitenda kwa wengine, kwa nini asitende na kwangu? Kama Mungu alifanya hivi na hivi, nimesoma kwenye Biblia, kwa nini asitende na kwangu? Hivyo Mungu lazima atafanya. Leo hii nilikuwa na chat na mtu mmoja. Inawezekana ukawa unaangalia hii broadcast. Sasa kwa sababu sijataja jina lako, elewa tunataka kutoa mfano ili watu wengine waelewe. Maana maisha halisi ndio yanayofanya mtu aelewe neno la Mungu. Alikuwa ameandika message ya kuonyesha kwamba mambo yake hayaendi. Anafanya kazi, anaomba, mambo yake hayaendi. Mimi nikamwambia mtafute Mungu. Akajibu hiyo message. Ninaomba sana, Mungu ni kama hanisikii. Yaani najiuliza ni kwa nini. Nikamwambia mambo yote yako mikononi mwa Mungu. Mambo yetu yote. Na kama ukiona kuna mkono wa Ibilisi, unayo mamlaka ya kumwambia Ibilisi, toa mkono wako. Endelea kung'ang'ania hapo. Usiende kwenye hicho kipengele cha kusema Mungu sijui, yani mimi nafanya, naomba. Yani hiyo ndio hatua. Kama sio kukata tamaa, basi ni hatua ya kuelekea kukata tamaa. Ni sawa na kutembea kwa miguu yako kuelekea kaburini. Ukikata tamaa na ukaanza kuzungumza maneno ya kukata tamaa, ni sawa na kuelekea kaburini. Kwa hata ninyi nawaambia wana wa Mungu, usikubali kukata tamaa.
Na hata kama umejaribu mambo yako kwa uwezo wako ukakuta hayajafanyika unavyotarajia, bado ukumbuke Mungu hana mipaka, Mungu hana upendeleo. Alichotenda kwa wengine atatenda na kwako. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, ahadi zake ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyoshinda kukata tamaa. Nitaachaje kukata tamaa kama mume wangu hanifanyii ninavyotarajia? Nitaachaje kukata tamaa kama mke wangu hanifanyii ninavyotarajia? Nitaachaje kukata tamaa kama watoto wangu wana mambo tofauti na nilivyodhani? Nitaachaje kukata tamaa? Lakini nirudi nijue Mungu yeye ni mwaminifu, haachi kutenda alichosema atatenda. Kwa hiyo nirudi hapo ambapo ndipo palipomfanya hapa nani Gideoni akapata max na Mungu akamchagua kulisaidia taifa, kujibu maombi waliokuwa wanaomba. Hakwenda kwa yeyote. Hao wengine walikuwa wameshikwa na kukata tamaa, taifa zima. Mungu hakwenda kwao. Hata mtumiaje mtu aliyevunjika moyo, mtu aliyekata tamaa, mtu mwenye nuru ya kujua Mungu anaweza, huyo. Yani ni muhimu sana uwe na kile kinachotajwa katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6. Kuna kitu hapa maandiko anasema. Samahani, sio sura ya 6, ni sura ya 4. Biblia inasema katika sura ya 4 na mstari wa 6. Nilikuwa nataka niseme sura ya 6 mstari wa 4. Ni sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Sasa hata kama hujaelewa hayo maandiko, lakini hebu nisikilize. Mungu anataka watu wa namna hii. Kuna giza, lakini uone nuru hapo kwenye giza. Ukiona nuru penye giza, unaweza kutamka ikaweko nuru penye giza. Kuna kifo na uko ndani ya kaburi, uone ufufuo hata kama uko ndani ya kaburi. Inawezekana malango ya kaburi kufunguka ukatoka. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Unaikumbuka ile Zaburi? Ngoja tuisome. Zaburi ni Zaburi hii Zaburi, Mungu anisaidie, ni ya ngapi hii? Zaburi pale anaposema ni ngapi? Zaburi ya 30 na mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Biblia ya Kiingereza ina neno zuri sana hapo, inalosema tu hivi: giza ni usiku.
Lakini asubuhi itakuja, ambayo hiyo asubuhi itakuwa ni ya nini? Ni ya furaha. Usiku, kwenye Biblia ya Kiingereza ametumia morning, yani maombolezo. Maombolezo huendelea usiku, lakini uwe na uhakika asubuhi itakuja, ambako kutakuwa ni asubuhi ya siku nyingine, ambayo hiyo haitakuwa ya maombolezo, itakuwa ni ya furaha. Kwa hiyo Mungu anataka watu wa namna hii. Kuna giza, awe na uwezo wa kuiona nuru kwenye giza, ili aitamke nuru itokee gizani. Yuko kaburini kabisa, awe na uhakika wa kuona ufufuo na kaburi lifunguke. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, na yeye anangoja watu wa namna hiyo awatumie kwa ajili ya maisha yao wenyewe na kwa ajili ya maisha ya wengine. Anasema hata kama itakuwa ni maombolezo, hali ni mbaya, tunalia, lakini tuelewe hiyo haitadumu, kwa sababu kuna asubuhi, kutakuwa na pambazuko, na haya maombolezo hayatadumu. Sasa haya nayoyazungumza yote ni tumaini. Tumaini ndicho kinyume cha kukata tamaa. Mtu mwenye tumaini maana yake ana imani, kwa sababu imani na tumaini huenda pamoja. Tumaini ni taraja na taraja ni imani. Ndiyo maana Yeremia alisema maneno yafuatayo. Mungu atusaidie kuelewa hizi siri za ufalme wa Mungu. Yaani nataka nikwambie, ukielewa hii kanuni, dunia itabaki hivi hivi na watu watabaki hivi hivi na makanisa yataendelea kuwa hivi hivi, kwa sababu utakuta watu kukwaza, utakuta watu kukusema, utakuta watu kukuvunja moyo, utakuta watu kukufurahisha, utakuta hivyo ofisini, nyumbani kwako, kila mara. Lakini wewe ni mtu wa imani. Kwa sababu ni mtu wa imani, jifunze tu hii kanuni. Lolote na litokee, usikate tamaa. Hata ukianzisha shughuli leo, umeona uanze kuwa unanunua nyanya Dumila wapi, unakuja kuuza, unafika sijui wapi, lori linaharibika, nyanya labda ndio zile mbegu za kizamani zimeoza. Husemi basi sijui ni no. Uwe tuna hekima ya wadunia inayosema mwanzo mgumu, unaendelea ku press forward, songa mbele, kwa sababu hata waliofanikiwa hawakuwahi kwamba eti walikuwa tu kila siku mambo mazuri. Kinachoharibia wengi ni kuvunjika moyo, kuvunjika moyo. Siku moja tulikuwa mke wangu alikuwa amesia mbegu za nyanya. Unajua mbegu za nyanya ni bei sana, 600,000 na amesia kitalu, lakini zikaja zikaungua zote. Amerudi ananiambia vijana wamefanya jambo la ajabu kule, mbegu zile zote za 600,000 zimeungua. Nikamwambia tulipokuwa tunasoma sisi sayansi ya kilimo, walisema ni sawa na biashara, kuna hasara na kuna kutokuwa na hasara. Ndio maana wenzetu kilimo kina bima. Sasa kwa sababu hiyo usikate tamaa, tunasonga mbele. Tukatafuta tena mbegu zingine, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama unaona ulichokuwa unafanya kinashindikana, kuna namna fulani. No, ukisimama imara, utashangaa tu kitakachotokea. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 39 mstari wa 17. Anasema hivi, lakini nitakuokoa wewe katika siku hiyo, asema Bwana, wala hutatiwa katika mikono ya watu wale unaowaogopa. Kwa Kwa mfano, umepimwa ukakuta una ugonjwa usiopona. Ile ni taarifa inayoogopesha. Lakini Mungu anasema nitakuokoa katika siku hiyo. Hutatiwa katika mikono. Ina maana hicho unachokiogopa hakitatokea. Kama unafanya biashara na mhasibu wako amesema tunaelekea kwenye kufilisika, hiyo ni habari, ni taarifa, lakini hutatiwa katika mikono ya unaowaogopa. Una mume amekuletea maneno ya kwamba kwa sababu hii tutaachana, hiyo ni taarifa tu, lakini wewe hutatiwa kwenye mikono ya unaowaogopa. Kazini unaambiwa tutakuachisha, wakati wewe unapenda kuendelea. Usiogope, hiyo ni kitu kilichosemwa, lakini Mungu kwa upande wako hutatiwa kwenye mikono ya unaowaogopa. Lakini kuna kanuni, kuna condition. Amesemaje? Mstari wa 18, kwa maana ni yakini nitakuokoa, wala hutaanguka kwa upanga, lakini nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, kwa kuwa ulinitumaini mimi. Hilo tumaini kwa Bwana ndio nuru mahali pa giza, ndio uhakika wa ufufuo mahali pa kaburi, ndio inaosababisha hata uvuli wa mauti ugeuzwe kuwa ushuhuda wa mema, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hiyo ndio tumaini ambalo ni antidote, ni kinyume cha kukata tamaa. Mtu mwenye tumaini hakati tamaa. Wakati napitia mambo mbalimbali magumu katika utumishi niliokuwa naufanya hapa, ningelikuwa sina tumaini katika Mungu, kwa sababu tumaini, kuna mambo unayoyatarajia yatakuja baadaye, kuna mambo unayoyatumaini yatatokea baadaye. Ndio maana ya tumaini. Sasa kuna mtu atakata tamaa sasa kwa sababu anaangalia ya leo, haangalii ya kesho. Sasa mwenye tumaini anaona kesho kuna kitu, kwa hiyo havunjiki moyo kwa anachokiona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya hata kwa wanao. Usiangalie leo yao tu, angalia na kesho yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amepata 20 leo, kesho anaweza akapata 80. Na hao waliopata 80 wanaweza kupata 0 kesho. Mbona inatokeaga? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sio kila mmoja njia yake ni ya masomo. Wako wengine njia yao ya maisha ni mpira. Wako wengine njia yao ya maisha ni biashara. Wako wengine njia yao ya maisha ni siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaoniangalia kwenye mtandao msiwe na hasira, natoa mifano tu. Baadhi ya viongozi wetu hawa wakubwa kabisa, waheshimiwa marais, kuna baadhi yao shule hawakuwa wanapata grade A wala hawakuwa wanapata grade B. Ni wale wanaoitwa gentleman, ni grade C. Lakini mmoja wao akawa rais wa nchi. Aliosoma nao waliokuwa wanamshinda wanapata A, yeye ni rais wao. Si tunaelewana jamani? Kwa hiyo kuna wengine maisha yao ni nini? Ni siasa. Ndio maana unaona wengine hata hawataki ajira zingine, wanaajiriwa CCM. Wengine hawataki ajira zingine, wanaajiriwa Chadema. Kwa sababu huko ndiko wanakoona tumaini la mambo yao. Na wewe mzazi usiweke sana kauzibe, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ukawa hujui kesho ya mwanao. Ni Mungu anajua. Ili ujue uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kesho unaweza ukashangaa Kama wakina David Beckham, usidhani kabisa walivyokuwa shule walikuwa wanaweza kufanya hesabu, calculus, antilogarithm na nini, wakaweza kufanya vizuri. Hamna. Lakini wanaingiza mabilioni ya pesa kwa kupiga mpira. Wakina Lionel Messi na wengine wako na wengine kwenye mambo mengine, wana pesa. Kwa sababu mwisho wa mambo kinachotakiwa sikuwe na kitu mezani jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe usiwe unaangalia hapa tu, na hatima ya mwanao au yako mwenyewe haipo lazima ifanane na ya yule. Hapana, hatutafanana siku zote. Hatutafanya nini? Hatutafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja ile gari yangu ya zamani ile Swift ilianza kuleta shida shida, kwa sababu kuna mahali nilipitisha kwenye maji ikazama kabisa ndani ya maji, baadaye ikanileta shida. Marehemu Tangu alifungua injini yake akaweka pisi moja hapo, pisi nyingine hapo, pisi nyingine hapo, pisi nyingine hapo, vitu zaidi ya 300 nadhani. Sasa wakati mimi napita nawaza hivi vitu vitarudishwa tena, atakumbuka kweli hiki ni cha wapi? Mkimoyomoyo, are you sure? Utakumbuka, sio kwamba utasahau. Nikashangaa vimekuja kuwekwa tena pamoja, gari linawaka tena vizuri tu kama lilivyokuwa linawaka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nayo ni akili. Unaweza ukamleta hapo engineer kabisa wa mechanics akashindwa. Sijui tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja na namna yake. Sasa wewe using'ang'anie sana kwamba lazima kama watoto wa wazazi wengine, lazima tuwe daktari, lazima tuwe engineer. Sio lazima, kwa sababu moyo wake una mambo mengine. Kila mtu ana namna yake. Sasa wewe usimkatie mtoto wako tamaa, uwe nalo tumaini. Na tumaini unakuwa nalo nini kwa upande wa sisi wazazi? Uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kila siku muombe Mungu hivyo. Hata ukimwona mtoto hakupi moyo, wewe shika tu tumbo lako, sema, na kama ni mwanaume shika viuno vyako. Uzao uliotoka kwenye viuno vyangu umebarikiwa. Kwa hiyo uwe na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kushangaa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kushangaa baadaye. Wewe endelea kumbariki mwanao. Anaweza asifaulu masomo, lakini akafaulu jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumwangalia tu. Na mara nyingi tunakokosa ni pale wanapokuwa bado wadogo, tunashindwa kusoma mambo yao. Ukimsoma wakati bado mdogo, utajua huyu mwelekeo wake ni upi kabisa. Yaani tutoke huko. Biblia inasema hapa, kwa maana ni yakini. Mungu anatupa uhakika atatuokoa, wala hatutaanguka kwa upanga, na nafsi zetu zitakuwa salama. Ila kanuni tulimtumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka tumaini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame. Leo tumejifunza, ukitaka kushinda kukata tamaa, uwe na tumaini katika Mungu. Kukata tamaa ni roho,